Baba na mama, haya yote ninayopitia sasa hivi, nyie ndio sababu. Mliniokota mimi nikiwa mdogo kabisa, mkanilea, mkanipa mapenzi yote kama mtoto wenu. Shida imeanza pale tu mliposikia baada ya ndugu yenu kujifungua, mkanichukua na kunipeleka kule kwenye kituo cha watoto yatima, na mkaamua kunitelekeza huko moja kwa moja, hamkujali chochote kuhusu mimi.
Kumbe yule mtoto ndo yule.
Ndo Deo. Mungu wangu. Deogratus.
Hawa wazazi unaowaona ni wazazi wangu mimi. Uliwachukua ndani yangu, na ukuchukua tu wazazi, ukachukua na roho yangu. Ukujua ni kiasi gani uliniumiza, ukujua ni namna gani niliteseka. Ukuondoka tu na baba na mama, uliondoka na kila kitu changu. Maisha uliokuwa unaishi ni maisha yangu. Shule nzuri, magari mazuri unaoendelesha, kazi nzuri, mavazi. Hata huyu mwanamke unamuona, huyu mkeo si mke wako, ni mke wangu mimi. Umemchukua katika himaya yangu mimi, si mke wako wewe. Hukujua ni kiasi gani umeniumiza, hukujua ni kiasi gani nimeumia. Hukuchukua tu, umechukua na maisha yangu ndani, umeondoka na maisha yangu.
Oda, oda. Naomba utulivu. Hii ni mahakama, ni chombo kinachosimamia sheria na sio uwanja wa mapambano.
Naam.
Mengi yametokea, mengi mmenikosea, mengi mmenifanyia, lakini naomba niwaambie, pamoja na yote hakijabadilika kitu. Nyie bado mtaendelea kuwa wazazi wangu.
Mimi naomba msamaha mwanangu. Naomba unisamehe baba.
Kusema ukweli, nikisema nitawasamehe sasa hivi ni uongo, sitaweza. Naomba mnipe muda kidogo.
Naelewa, naelewa.